Nyuma wasogee mbele. Karibuni mbele, maana nyinyi ndio watu muhimu sana. Naomba msogee basi mbele, watumishi wa Mungu. Sogeeni mbele. Najua mko kibiblia kwamba ukialikwa, ila alisema kwenye harusini, hajasema ibadani. Ile ibadani unatakiwa uje ukae kwenye kile kiti ambacho unaona kina mtu. Naomba msogee mbele. Kwa watakaokuwa wengine wanakuja watapangwa accordingly. Amen. Bwana asifiwe sana. Naamini kuna wengine watakaokuwa wanakuja na tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi njema ambayo Bwana ametupa. Ni asubuhi ya baraka ambayo mimi binafsi ninafurahi. Ni asubuhi ambayo tulitamani na Mungu ametupa kuifikia siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Na basi bila kupoteza muda, tunaye mtumishi wa Mungu, askofu wetu wa kanisa la Maranatha, Askofu John Nengala, ambaye ni askofu wa kanda ya Mashariki na Pwani kwa makanisa ya Maranatha, ikiwa na maana mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Morogoro mpaka kusini na kufahamu mikoa ya Pwani ilipo. Kwa hiyo tuko naye katika siku ya leo, na mimi binafsi nimemfahamu miaka mingi, alishakuja tena nafikiri mahali hapo, ila hakuhubiri. Ala pia alishakuja hapa hakuhubiri. Hapa hakuhubiri, alikuja kulikuwa kuna nini siku ile? Kulikuwa kuna shughuli fulani hapa, akawa amekuja. Sasa leo ndio tunaona amekuja rasmi. Bwana asifiwe sana. Ila alishakuja, alihudumu kule Nanja kule kwenye safari yetu ya mafanikio kwenye utumishi, alihubiri kule Nanja. Maana unajua kanisa hili limeanzia mbali, utasikia baadaye kwenye risala. Alikuja kule na akahubiri kule na alimbariki Glad, nafikiri Gracious. Na Gracious akawa anajua yeye ndio pastor duniani. Unaposema Pastor John, anajua wengine wote sio mapasta isipokuwa yeye ndio Pastor John. Ukisema Pastor Eric, anasema yule sio pastor. Pastor Manase anasema sio pastor. Pastor nani? Pastor John. Nafikiri Gracious au Glad? Ni Gracious. Gracious yuko wapi? Kametoka nje. Ah, yule pale. Kwa hiyo ndio pastor wake huyo. Kwa hiyo anajua yeye ndio pastor. Na hivyo tumefahamu na mchungaji na Askofu John Nengala, tumefahamu naye miaka mingi sana. Tuliokoka pamoja, tuliishi mtaa mmoja pamoja, tulianza kumtumikia Mungu pamoja, tulianza kuwa viongozi wa seli. Kama viongozi wa seli tulikuwa tunapanga watu kanisani, wahudumu kanisani. Tukawa viongozi wa seli, tukapanda tukawa wachungaji, na tumefikia sasa kwenye hatua hii ambayo tunamtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Wao wanamtumikia Mungu pale Dar es Salaam, kwenye kanisa la Maranatha pale Kimara, King'ong'o. Kwa hiyo ukiwa Dar es Salaam pale Kimara mwisho pale, pale magari yanaelekea kwa Mogera, kanisa lao liko mahali pale. Amefuatana na mke wake ambaye ni Neema, nao pia ana historia pia na mama mchungaji. Unajua marafiki tumeoa marafiki. Sisi marafiki na Askofu John, na hao mama mchungaji na mke wa Pastor John, nao walikuwa pia marafiki. Kwa hiyo marafiki tukaoa marafiki. Kwa hiyo imekuwa baraka na Mungu kutupa neema ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ni heshima yangu kumleta kwako mtumishi wa Mungu Askofu John Nengala ili kwamba atuletee maneno ya uzima. Na mimi utabarikiwa, na mpigie Bwana makofi na vigelegele anapokuja, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Karibu sana.
Amen. Bwana asifiwe. Naomba tupate amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimeshukuru kwa nafasi na fursa hii ambayo nimepata kutoka kwa askofu na mchungaji wetu, Mchungaji Manase. Ameshasema mengi, nisirudie, lakini ningetamani mke wangu na mwanangu Praise waje wawapungie. Sogeni hapa, tumepata neema ya kuja pamoja. Kwa hiyo naweza kupunga tu, ndio mke wangu, amen, Neema Nengala, na binti yetu wa kwanza anaitwa Praise Nengala, yuko form 3, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawapenda wote, amen. Mungu awabariki sana. Haleluya. Kila tukienda nasema nimeoa. Lakini sasa yule mke haonekanaji. Leo mmemuona.
Amen. Nishukuru sana mchungaji Manase, nishukuru sana mama mchungaji, wazee wa kanisa, Mr. Manyara na mke wako na wengine ambao sifahamu majina, Msafiri, Mungu akubariki sana. Hongereni kwa kazi ya Mungu na washirika wote wa kanisa hili, mafundi mitambo, watu wa muhimu sana, na sauti imekaa vizuri. Hebu pigeni makofi jamani, pigeni makofi. Kama leo kusingekuwa na harambee ningewapa soda, lakini sasa najua soda itakuwepo. Ila wamefanya kazi nzuri, si ndivyo jamani? Ya Mungu awabariki. Ni watu wa muhimu sana, lakini pia ni washirika wa maana. Amen. Sasa ningetamani usikivu wote uwe hapa kwangu, mengine yote yatafuata baadaye. Nilipoambiwa mapema kabisa kwamba nitakuja kuhudumu, nilifahamu nitakuja na nikajiandaa, na nimekuwa majukumu mawili. Nikasema asubuhi nizungumze na sisi tu kama ibada ya kawaida, nisije kuanza kuzungumza kwa sababu tuna harambee. Sasa tukae harambee kutoa. Hapana, Mungu hakuniruhusu, japokuwa ninaweza kufanya hivyo, lakini ni muhimu kusikiliza Mungu anataka nini, na nina muda mzuri kabisa, alafu na utatoka vizuri kabisa. Haleluya. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwa askofu wangu mimi, anaitwa Askofu Eric Mkwenda, ni kutunza muda. Haleluya sana. Na ukifeli kwenye muda, umefeli kwenye kila eneo. Na kwa neema ya Mungu, Mungu amenisaidia, siwezi kuchelewa mahali popote. Kuna foleni, hakuna cha foleni, ni uzembe. Amen. Siwezi kuchelewa kanisani. Mimi ndio mshirika wa kwanza kabisa kanisani. Kwa hiyo na ukinipa kuhubiri, ukinipa lisali moja nitatumia lisali moja. Ukinipa dakika 5 nitatumia dakika ngapi? 5. Wakati wachungaji tunasema roho ameingilia, roho ni utaratibu. Amen. Sasa ni wakati mwingine sisi wachungaji wenyewe tunataka kuhubiri ujumbe mrefu. Lakini nataka niseme Mungu atasema na sisi. Na ningetamani kwamba urelax, yani uwe huru. Na kama sasa nawapongeza kwa kweli, kanisa hili linafanya kazi kubwa sana ya Mungu. Na washirika mnajitoa kwa wingi wenu. Amen. Hili kanisa ni kubwa sana, lina watu wengi sana. Amen. Mahali pa kupiga makofi, piga makofi. Pa kusema amina, sema amina. Baada nilikuwa mic sasa hivi mimi ndio niko hapa mbele, mnafanya yale ambayo Mungu anataka tufanye. Piga makofi kwa Bwana. Haleluya. Kuna mhubiri alihubiri, mzee mhubiri alihubiri, akakuta mwisho wa siku kuna washirika watatu wamekufa. Yaani wamekufa na hakujua, yaani kufa kabisa. Ni habari ya kweli imetokea Ulaya ibadani. Yaani kumbe wale wanaolalaga hivi na wakafa huko. Sasa tutaki jamani, uko hai, hebu nione kama watu wako siku na watu wameshakufa. Bwana asifiwe sana. Haleluya sana. Kumbe mpo hai. Amen. Alafu na hali ya hewa ni nzuri leo, si ndivyo? Iko very super, sio baridi wala sio joto. Kwa hiyo na ujumbe mgumu ambao hauhubiriwi sana. Yaani ukisikia ujumbe kama huu, ni changamoto. Sasa lakini nitahubiri. Na watu wengi hawahubiri ujumbe kama huu kwa sababu aidha yeye mwenyewe huo ujumbe hawezi kuishi. Lakini pia watu sasa hivi wanataka kuhubiri kile watu wanataka kusikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ninahubiri, sitamaliza, nina uhakika. Yaani uhakika kwamba sitamaliza somo langu ninao, lakini na uhakika kwamba utajifunza kitu. Na ni vizuri pia uwe kanisani uwe na kalamu, uwe na daftari, uwe na Biblia. Kama una Biblia, una daftari, wewe ni mtalii. Sasa umetokaje nyumbani? Una Biblia, una daftari na umekomesha kabisa na sadaka hujakuja nayo. Sasa hiyo ni hatari sana. Sasa somo langu na leo nitafundisha, sitarukaruka, Inasema madhara ya dhambi katika maisha ya mwanadamu. Ndio maana nakwambia ni ngumu sana kusikia hilo somo, madhara ya dhambi katika maisha ya mwanadamu. Sasa kuna watu, sasa wewe askofu, sisi tumeokoka unatuhubiria dhambi. Dhambi iko pale pale. Mzee Manyara, nilipookoka nilikuwa najua kwamba watu wakishaokoka hawatendi dhambi. Wewe unasema kumbe nikagundua kumbe wanaweza. Tuko pamoja? Wanaweza. Naweza kuta uko na mshirika kumbe yuko hapa lakini ana mambo yake. Sasa kuwa kanisa la watu waliookoka sio garantia wewe kwenda mbinguni. Halo, nataka mniangalie. Halo, nifanyie hivi. Halo, nikisema hivi sema amina. Halo, sio garantia kwenda mbinguni. Lazima uishi maisha matakatifu. Sasa nataka leo nikufundishe kwamba dhambi ipo na inafanya kazi, lakini madhara yapo. Kwa hiyo madhara yapo. Mstari mmoja twende pale. Anasema kwenye ile kitabu cha Warumi, utakumbuka huo mstari. Anasema Warumi 6:23. Anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana abariki maneno haya katika jina la Yesu. Amen. Sasa mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo tungesema pia, kwa hiyo dhambi na mshahara wake, lakini pia Mungu uzima nao na mshahara. Kwa hiyo utachagua unataka mshahara upi. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku kama ni dhambi, uwe na uhakika. Kama nikipata nafasi ya kuendelea mpaka mwisho, tutaweza kuona moja ya madhara ya dhambi ni kuleta mauti. Mungu atusaidie. Sasa dhambi ni kitu gani? Tunapozungumza dhambi, tafsiri, tunaposema dhambi ni nini? Moja ya tafsiri dhambi katika West Catechism inasema ni kukosa utii kwa sheria. Dhambi mojawapo tafsiri ni kukosa utii kwa sheria au kushindwa kufanya yale yaliyoamriwa. Kukosa utii kwa sheria, maana yake kuna sheria imewekwa. Kwa hiyo ukikosa utii kwa ile sheria umefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise Bwana asifiwe. Kuna mtu anaitwa Praise hapa anasema amina kwa nguvu. Haleluya sana. Nimeona njoo hapa mtoto, njoo kimbia. Mimi naweka sheria. Simama hapo. Naweka sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae hapa. Sasa sijaelewa, kaa chini basi. Usikae hapa. Jina la Bwana barikiwe sana. Huyu kafanya nini hapa? Kavunja nini? Kafanya nini? Dhambi kwa mambo ya mbinguni. Kwa hiyo usikae hapa. Lakini pia sheria hainaga nguvu. Ukisema hivi usikae hapa, mtu anajua sheria anasimama. Akisimama maana yake sheria imeshindwa, kwa sababu umesema asikae. Ndio maana unakutaka wanaandika usikae, mtu anakuja anasimama, wanaona mnajifanya wajanja. Usikae wala usisimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wao wakaandika usikae usisimame, wewe lala. Mimi nakueleza sheria hapo, nenda mwanangu, inakosa asante. Inakosa nguvu kwa sababu wewe umefanya nini? Wewe umelala, mimi sijasimama. Ndio maana sheria hakuna haki duniani. Haki iko mbinguni peke yake. Wana wanajua sheria wanachezaga sana na sheria. Yaani wanakusumbua sana. Kwa hiyo sasa ni kukosa utii kwa sheria. Kwa hiyo ni dhambi. Lakini tunazungumza maasi, transgressions, ni kuvunja sheria. Kuvunja kile ambacho kimekatazwa, wewe unavunja. Ndio kuna sasa transgression, unavunja kile ambacho kimekatazwa. Sasa kwa hizo ni tafsiri za dhambi. Na dhambi ukifanya inakutenga na Mungu. Ni kitu ambacho kinakutenga na Mungu. Sasa kuna kitu ambacho kinaitwa dhambi ya asili. Watu wengi wanapozungumza kuhusu dhambi ya asili, Lakini ni madhara au matokeo ya yale yaliyosababishwa na ile dhambi ya siri, ambayo inasababisha dhambi iendelee kutendeka. Kupitia dhambi ya siri, sasa kuona huko mbele, inasababisha dhambi iendelee kutendeka duniani. Mungu atusaidie sana. Sasa sisi hatufanyi dhambi kwa sababu tunafanya dhambi tu, bali tunafanya dhambi kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Hata nazungumza, nataka kwa sababu nazungumza na watu waliookoka na hawajaokoka, lakini tunafanya dhambi kwa sababu dhambi iko ndani yetu. Kwa hiyo ile kitu kiko ndani. Kama una mtoto mdogo wa miezi 6, wangapi wanaona mtoto mdogo wa miezi 6 anakasirika? Kwa mama anaweza akakung'ata. Yaani kwa sababu kuna kitu anakasirika, anafanya nini? Yaani dhambi iko ndani. Sasa ndio Yesu anatusaidia tunapozidi kuokoka, Yesu anatusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwenye kile kitabu cha Warumi 3, Warumi Marko 10:18 anasema hakuna aliye mwema isipokuwa Mungu peke yake. Hakuna aliye mwema isipokuwa Mungu peke yake. Paulo anasema kwenye kile kitabu cha Warumi 3:10 kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Ndio maana tunazungumza kwamba tunapenda kuzungumza, tunazungumza na ulimwengu uliopotea. Na mtu yeyote anaweza akafanya dhambi wakati wowote kama hayuko makini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atusaidie. Na dhambi ndio kitu pekee kinachotutenga na Mungu. Sasa kuangalia dhambi ni uasi, kama kule huko mbele, lakini inakutenga na Mungu. Kwa hiyo Mungu akusaidie unanisikiliza kwamba ukae mbali na dhambi kadri ambavyo unaweza. Sasa tukiangalia moja ya tafsiri nyingine, dhambi ni uasi dhidi ya Mungu. Andika Samueli wa kwanza 15:23. Tunaona amri kuu ni kumpenda Mungu kwa roho yako na kwa akili yako na kila kitu. Sasa pale ambapo unapoacha kumpenda Mungu kwa akili zako na kwa nguvu zako, tayari unajikuta umeshaingia kwenye kumkosea Mungu. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo dhambi sio tu watu wengi tuliokoka tunajua dhambi ni tatu tu wanazifahamu. Wanajua ni kuzini, na kunywa pombe, ndio watu wanajua ni dhambi. Lakini kuangalia dhambi inaenda zaidi ya hapo. Mungu atusaidie sana. Kuna watu wanafanya dhambi wanafikiri ni kwa sababu hafanyi uzinzi, atendi dhambi. Tutaona huko kwamba pale unapokuwa unaasi maagizo ya Mungu unafanya dhambi. Mungu atusaidie sana. Kwenda kinyume na kile Mungu amesema, tutaona unafanya dhambi. Jambo la pili, dhambi ni kuacha kutenda haki. Unapoacha kutenda haki, kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4:17 anasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hatendi, huyo kwa huyo ni dhambi. Hebu turudie kwa pamoja. Yeye ajuaye kutenda mema na asitende, kwake ni nini? Sema kwa nguvu, kwake ni nini jamani? Si ni dhambi. Unajua kuja kanisani saa 3 ndio unatakiwa uje, hauji. Umechelewa, umefanya nini jamani? Umefanya dhambi. Wangapi wanakubaliana na mimi jamani? Si ndivyo? Unajua unatakiwa kumpenda mke wako, hujampenda, ni dhambi. Unatakiwa kumtii mume wako, hujamtii, ni dhambi. Tuko pamoja na tukisema jamani? Unajua kutenda mema, hujatenda, kwako ni dhambi. Ndio maana ni hatari sana kusikia mafundisho. Unasikiliza ufanyie kazi, dhambi. Anasema anaangalia jirani yake au ndugu yake, anamdharau ndugu yake, anatenda dhambi. Unajua kabisa. Bible says, tunakuja pale kwa tafsiri ya kwanza kama ni uasi. Unajua kutenda lakini utendi. Tena ni uasi. Mungu akusaidie. Haleluya. Lakini jambo la tatu, dhambi ni kufanya yale yasiyompendeza Mungu. Unafanya yale yasiyompendeza Mungu, unakataa maagizo kabisa. Yale yasiyompendeza Mungu ndio unafanya. Wanaume wanaweza wakaelewa vizuri, au wanandoa wanaweza kuelewa vizuri. Ukijua mume wako kitu ambacho hapendi.
Unakuta mwanamke anafanya kile. Halo? Yaani unamkomesha kweli kweli. Haleluya sana. Ukijua mwinjilisti pale hapendi kula, labda hapendi kula ugali. Ndio sasa wewe Jumatatu mpaka Jumapili unapika ugali. Haleluya sana. Yaani yale yasiyompendeza, na wewe unajua mke wangu hataki hiki, wewe ndio unafanya kile ambacho hakitaki. Kufanya yale yasiyompendeza Mungu ni dhambi. Haleluya sana. Haleluya sana jamani. Haleluya sana. Amen. Kwamba yale Mungu hataki ukae, anasema usiketi barazani kwa ile mizaa, wewe ndio unaketi kabisa. Na sio kuketi, umelala kabisa. Umeshona kitanda umekaa pale. Na unajua Mungu hapendi hayo mambo. Hapendi usengenya, hapendi ufanye hivi. Wewe yale yasiyompendeza Mungu unafanya. Haleluya sana. Mungu atusaidie. Hiyo ni dhambi. Kuwa mahali ambapo Mungu hataki uwe ni dhambi. Kwa hiyo unajikuta usifanye yale yasiyompendeza Mungu. Fanya yale yanayompendeza Mungu. Yale maagizo ambayo Mungu ametupa tutaangalia. Hata tuangalie namna gani tunaweza kufanya dhambi. Tutakuja kuangalia. Moja, tunaweza kufanya dhambi. Yaani sasa unafanyaje sasa dhambi? Yaani unaingiaje kwenye dhambi? Jambo la kwanza nafundisha. Kwa hiyo kama uandiki, sijui utaanzia wapi baada ya kukumbuka. Kama uandiki. Tunafanya dhambi, jambo la kwanza kwa matendo. Kupitia matendo yetu. Tutaona. Sasa unafanya dhambi kwa matendo. Dhambi iliingia duniani kwa sababu Adam na Hawa walikataa kwa makusudi kutii maagizo. Tendo pale ni kutii, walikataa kutii ndio wakafanya dhambi. Walikuwa na Mungu na kuanza kutilia shaka maagizo ya Mungu. Katika Biblia kuna maagizo mengi tumepewa, lakini kwa makusudi kabisa watu wanakataa. Sasa tuangalie maagizo. Na bora kufundisha. Leo nafundisha. Na najua nimekuwa mimi ni mtu wa mtandao, nafuatilia sana vitu vya mitandao kwenye Facebook, YouTube, TikTok, ninaona mambo yanayoendelea. Tatizo kubwa la kanisa sasa hivi ni watu kutaka kujipatia walimu kama vile ninavyosema. Wewe unakuta sasa hivi mchungaji wewe una washirika hapa, ana wachungaji wake kwenye Facebook anawasikiliza. Sasa hasara yake ni nini? Hasara ni kwamba wewe utasikiliza mafundisho ambayo hayakuhusu. Kuna makanisa kwa mfano yanasisitiza watu kufunga kitambaa kichwani. Sawa? Sasa wewe usiende ukasikiza kule, hapa sisi tukatufungi. Sasa mchungaji, wewe mbona sisi hatuweki kitambaa? Wewe ni kule au hapa. Mungu asifiwe sana. Kuna makanisa ambayo hayaamini. Sasa hivi kwa mfano nafundisha, hayaamini juu ya kutoa mafungu ya kumi. Simesikia jamani? Lakini nataka kuonesha wale kuna wengine ambao wamepenyeza, wengine ni ya dini nyingine. Baada ya kuona Ukristo unakuwa na nguvu sana kwa watu kutoa mafungu ya kumi na kutoa sadaka, wanatafuta mbinu gani ya kufanya ili kanisa lisiende mbele. Kwa hiyo anakuambia usitoe sadaka. Hakuna kanisa lolote linaweza likaendelea bila kuwa na sadaka. Hiyo haipo. Jamani, ni uongo jamani. Jamani, mnitie moyo, ni uongo jamani. Unawezekana? Yaani sasa sadaka haijalishi kwamba hiyo sadaka umeipata wapi. Sababu tunajua sasa, lakini sadaka lazima. Hakuna serikali yoyote duniani inaweza ikaendeshwa bila kodi, haipo. Sasa kanisa ni serikali, ni taasisi. Sasa kwa hao wale ni wa kwanza, lakini kuna wengine wenyewe wameanzisha sadaka zao za ajabu ajabu. Sio, nisikia kuna sadaka ya kuilipua, kuna sadaka ya kujimaliza. Mnanipata vizuri? Kuna sadaka ya kumwona nabii. Halo? Kuna maji ya sijui yanaitwa ya upako yanauzwa labda kachupa kama pale. Sasa watu wengine wanaona ni vichwa vya mandazi sijui wakati mwingine kichupa kama kile pale anauzwa 300,000. Ananunua. Sasa yule pale usitegemee kwamba yeye atataka sadaka, tayari kuna mahali anatengeneza sadaka. Wangapi wanaelewa jamani ninachokisema? Najenga kitu hapo, unaelewa ninachokisema?
Malaki 3:10 tumeagizwa kutoa zaka. Naomba nisikilize. Anasema leteni zaka kamili. Hiyo ni nini? Na leo tunahubiri wote. Kama mtaki niambie ni kae. Tuhubiri wote. Leteni nini jamani? Leteni nini?
Zaka
Hiyo ni kitu gani?
maagizo.
Hiyo ni agizo. Ni ombi jamani hilo.
Hapana.
Tuongee wote jamani, ni ombi. Bado sijalizika. Ni ombi hilo. Kuleta, anasema leta. That's the demand. Leta zaka kamili. Kiono chakula ghalani mwangu. Muone kama sijafungua madirisha mbinguni niwaachie. Sasa ile ni agizo. Kwa hiyo unapoanza kutii tayari umekataa. Ndio maana lazima uwe kwenye kanisa ina misingi ya imani. Tuna kanisa la kiulimwengu, alafu tuna kanisa ambalo linaitwa Universal Church, alafu tuna kanisa ambalo ni local church, kanisa la mahali. Mmekubaliana nini? Halo? Mzee Mwanjala, ukija kanisa kwangu wewe utashangaa kwa sababu ibada yetu inaanza saa 1:15 inaisha saa 4. Nyie ndio mnaanza. Si kwetu kule tunataka saa 4 tunataka saa 7. Sisi saa 4 nikiwa redioni siku moja akauliza, sasa mchungaji, mkishamaliza saa 4 mnafanyaje? Kwani mkimaliza saa 7 mnafanyaje? Si mnaenda nyumbani? Na sisi tunaenda nyumbani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa hakuna shida, nyie ya kwenu hiyo na ya kwetu hiyo. Sasa lakini kwa hiyo kama nyie sasa, lakini ni agizo, neno la Mungu linasema lete zaka kamili. Nataka niweke kwanza hapo tu niweke kwanza kwenye hiyo. Wanasema hiyo ni agano la kale. Mzee Mwana, zaka ni agano nini? La kale. Haya, waheshimu wazazi wako ili upate uheri na siku nyingi. Ni agano lipi? Iko kwenye agano gani? Twende jamani, iko kwenye agano jipya, agano lipi?
Yote mbili.
Hata kwa hiyo zaka iko kwenye agano jipya. Ipo kwenye agano jipya. Fungue 23:23 Mathayo. Msio kaniambia hapo na nifungue 23:23. Eti agano nini? Mnanipeleka kwenye somo ambalo sijasema. Fungua hapo inasemaje? Mathayo 23:23 inasemaje? Mpe mic hapo. Soma kwa nguvu. Sio somo langu lakini naweka mambo yangu hapo sawa.
Inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka
Inasemaje? Wanafiki. Mnalipa nini? Hiyo ni agano gani hiyo?
jipya,
Jipya, Zaka.
zaka za maana.
Soma vizuri.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu,
Nani? Lakini nisikie vizuri, naomba jawabu niangalie. Acha. Mmeacha mambo makubwa ya adili. Yaani lakini maana yake kwamba hebu soma ndio kumalizia.
mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kufanya, wala yale mengine msiyaache.
Umesikia jamani? Yale mengine ya kutoa zaka usiache. Haya yafanye lakini usiache. Kwa hiyo kwenye agano la kale la jipya ipo. Amen.
Amen.
Ukisoma pia kwenye Waebrania sasa somo langu 7 pale utaangalia kwamba Lawi nao alitoa zaka. Kwa hiyo inazungumza kwenye agano jipya na agano la kale inazungumza. Kwa hiyo sio kusema kwamba zaka, wewe utasema mbona Yesu alikuwa asemaje, mbona Yesu hajachukua zaka? Yesu aliimbisha pambio. Halo? Yesu alikuwa na kwaya. Ngoja jamani, twendeni ngoja kwanza. Yesu alikuwa na kwaya. Alikuwa na maasha huko nini? Alikuwa na viti kama hivi vimekaa hapa. Hakuwa navyo. Alikuwa na kamera. Alikuwa na gari. Hakuwa navyo. Sasa kila sema kwa hiyo usilete mambo yako kwamba kwa hiyo zaka ni kanuni ya kimungu. Kwa hiyo tumeagizwa wewe ni kutii. Unapokataa kutii unakosa, ni dhambi. Mimi siogopi kuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Siogopi kusema kwa sababu mchungaji wanapenda hela, wanapenda nini? Oh, wanafanya. Kwa hiyo nani ambaye hapendi hela? Nyosha mkono. Nani ambaye hapendi hela huko? Hayupo. Yeye yule mtoto pale.
Ya Mungu. Jambo la pili, Waefeso 6:2-3, tumeagizwa kuwatii wazazi. Ni agizo. Naomba nikwambie, watu wengi waliokoka baada ya kuokoka wanafikiri kwamba yani hawawezi kuwatii wazazi wao. Wengi sana na hiyo tatizo. Yaani kwa sababu kaokoka. Sasa sisemi kwamba watii tu kwenye kila kitu. Mimi baba yangu, Mungu amweke mahali pema peponi, na aliokoka kabla hajafa. Alinituma bia. Babangu alikuwa ni Laigwana, wala unafahamu wa Masai. Mzee wa ukoo Laigwana ni mtu mkubwa na alikuwa anaenda mpaka wapi kule. Lakini nilikataa kwenda kuchukua bia. Kaniambia kalete bia, nikamwambia siendi kuleta bia. Olaiguana unamwambia uende kuleta bia. I say alinifukuza nyumbani. Nakumbuka nilitoka nikaangalia Mlima Meru, nikaangalia Mlima Kilimanjaro, nipo form 1, nikasema kwamba kama Mungu ameweka Mlima Meru, akaweka Mlima Kilimanjaro, hatashinda kunilipia ada. Nikamwambia nifukuze, akanifukuza. Nikaondoka. Bahati nzuri walikuja wachungaji wa Kiluteri, mama alikuwa anajua wana mambo yao na mzee. Kwa hiyo wachungaji walipokuja, nikasema ngoja niingie ndani nikachukue vitu vyangu. Nilipofika kikao kinaendelea, kuna wachungaji pale. Akaambia, wewe mtoto, nilikwambiaje usiingie kwangu mbele ya wachungaji. Sasa wale wakasema, wewe mzee umekosa adabu, haiwezekani. Kwa hiyo pale nikawa kona yangu, kesi ya mama ikaisha, ikaingia kwangu, alafu ikamalizwa, nikarudi nyumbani na pia sijaleta mpaka leo katika jina la Yesu. Haleluya. Nilikataa. Mzee alikuwa anachinja, wakichinja wananyonga, Wamasai wako hapa, wananyonga ule kondoo mbuzi, damu irudi kwenye tumbo ili wapate ile damu ya kisusio. Nikamwambia mkichinja hivyo si, wakabadilisha. Haleluya. Wakaanza kuchinja. Lakini haina maana kwamba usiwatii, unawatii wazazi. Na shida kubwa inayokuja, watu wengi wanataka kuwatii wazazi pale ambapo wazazi wanakuwa wako wazuri, wanafanya wanachotaka, lakini wanataka kuwatii wale wazazi ambao wanakukomesha. Na wazazi niwaambie, unaosikiza mahali hapa, kama usimlelee mtoto wako kama mayai, na usimpe mtoto wako kila anachokitaka. Huko sio kumpenda, huko ni kumharibu. Wazazi wa zamani walikuwa, lakini bado utakuwa kuwatii na kuwapenda. Sina muda wa kuzungumza. Mimi nimegombana na mama yangu miaka 14 nikiwa mchungaji hivi bado. Yaani tunagombana ni kwa sababu haviendi mpaka Mungu akunipa password namna ya kufanya. Na baada ya kuchukua ile yani siri ya kufanya mambo yakae sawa sawa, lakini bado nilikuwa na tii mamlaka. Na sasa hivi tuko vizuri kabisa. Haleluya. Haleluya sana. Kwa hiyo kuwatii wazazi. Kwa hiyo lazima unapo mahali hapa watii, wakumbuke wazazi huko mahali hapa. Kuna watu wakumbuke wazazi. Unakula tu wewe, unakula pizza tu, wazazi wakumbuke. Watumie hela, haufanyi kitu gani? Ni shida kubwa sana. Sasa maana mzazi wako hata ni mchawi, mzazi wako hata ni mlevi, mzazi wako hata ni jambazi, huyo ni mzazi wako, bado utakuwa kumheshimu hivyo hivyo na kumtii hivyo hivyo, hata kama umeokoka. Haibadilishi. Hata usiposema amen. Hautaki kumtii mzazi wako. Na kitu cha kugundua ni kwamba watoto hawakui kwa wazazi. Yaani mimi na ukuu wangu na uchungaji wangu bado tu mama anajua mimi ni mtoto wake hivyo. Na anakuchukua hivyo hivyo kama mtoto. Na ndivyo ambavyo ilivyo. Na usipowatii wazazi wako na watoto wako hawatakutii. Hiyo ndio shida iliyopo. Jambo la tatu, Adamu aliagizwa jambo lingine, na maagizo yanazungumza, aliagizwa asile tunda. Sasa tunda gani hiyo sitaki? Aliagizwa akakataa, akala. Haya ni maagizo. Sasa hapa watu wengine wanasema hiyo aliagizwa moja wapo ni fungu la 10, kwa umeagizwa usile, si ndivyo jamani? Unakula na unamkopa Mungu. Mungu nikope, alafu nitatoa Swali wewe mbona unamkopa Mungu? Lini ulipomkopa Mungu alikwambia nimemkopa? Halo? Mnanipata cha kusema? Yaani sikikopa na mzee Manyara, naomba nikopee 10,000, si? Unaniambia nakupa, na naweka wewe Mungu lini alikuambia sasa leo nakuruhusu lini? Maana yake umechukua kwa nguvu, sio cha kwako. Nikija hapa nasema mzee, niazime hii simu yako. Naomba niazime simu yako. Makubaliano na ndio, asante. Lakini nimekuja tu kule, nitoka tu kule huko, nasema leo nataka simu. Unafanya kwanza unashangaa, oya vipi, mbona hiyo simu si ya kwangu hiyo? Ndio nimeazima hivyo. Hiyo haipo, mwambie mwenzako hiyo haipo, acheni mambo hayo bwana. Acha kuazima vitu bila kunyang'anya. Jambo la agizo lingine, tumeagizwa kuwatii na kuwapenda waume zetu na wanawake kuwatii waume zao na wanaume kuwapenda. Najua ni saa sita maliza somo langu, lakini sitaki kukimbia. Si ndivyo jamani? Sala sio kumaliza. Muda ambao ni mzuri. Amen. Naomba nisikilize. Walioa niwaone, wababa. Walioa. Wababa, wanaume. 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 Haleluya. Wamama waliolewa. Haleluya. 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 Wamama vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niulize swali. Unapenda kwanza ndio akutii au unamtii kwanza ndio akupende? Eh? Sasa wanaume wenyewe msikae hivyo kiajabu ajabu. Na ule swali, yaani unasikia kule, yaani nani semeni? Je, ni kwamba anakutii kwanza ndio umpende au unampenda ndio akutii? Eh? Eh? Halo? Wamama wao siku zote ona mimi nasema kwanza hii kitu wanasema ladies first. Hiyo imetoka kuzimu. Hiyo watakata huko kwenye mtandao watu. Nasema hakuna kitu kama hicho. Wamama leo watanipiga. Hakuna cha ladies first. Haipo kwenye Biblia. Aliyekuja kwanza ni mwanaume. Sasa wanaume mko wapi jamani? Wanaume ndio shida na watu. Ndio maana wahubiri wengi wanahubiri kwa wanawake kwa sababu wakisema na wanawake hapo, nasema hivi, nilikuwa na akili zangu timamu. Haleluya sana. Wa kwanza ni mwanaume. Aliumbwa kwanza ni mwanaume. Alitakiwa apewe heshima ni mwanaume. Wanaume mko pote ya mbali, kwani mliniita? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lazima tuweke vitu vikae sawa. Hamna kitu kama hicho. Eti mwanaume ukamfungulie mwanamke mlango. Achana na mambo hiyo, usizungumzie nani hapo mwanamke. Ndio umeleta shida hiyo. Kitu cha kwanza kinatakiwa kikae kwanza. Oda lazima ifuatwe. Amen. Hapo sasa watanichukia huko. Mimi sikatai utaratibu wenu kwenye familia yenu. Najua inawezekana mtu mmoja tu alimfungulia mke wake mlango, ndio sasa akaja kutuambia na sisi wote. Alafu wengine maigizo tu kwenye TV, haipo hata kwenye nani. Naonesha. Mimi nilikuwa nafikiriaga upendo kumwambia mtu nakupenda, uongo. Upendo ni matendo. Sio maneno. Mtu anakuambia nakupenda, nakupenda, si nakufanyaje? Mimi naangalia watu. Mimi hata nikamshia mke wangu. Sasa, oh mimi na mke wangu mzuri si nini, si nini. Ah, mzuri kwako. Sio kwa watu wengine. Alafu watu wataka wasikie kitu na kupamba. Na mtu anasema hivyo, mke wake anamwangalia sasa. Kumbe hapo huko nyumbani waligundana. Hapa nataka watu wamuone kwamba yaani mke wangu tukifika mbele za watu tujifanye tunapendana. Hakuna. Upendo hauwezi kufeki. Upendo ni halisi. Amina, amina, amina. Amina, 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 amina. Sasa nataka kusema hivi. Nilikuwa najibu swali langu. Haya mengine tuachie huko. Na kusema kwamba mwanamke akasema nipende kwanza ndio nikutii. Na wala anasema nilipendeje ni jitu ambalo alinitii.
Nitii kwanza ndio nikupende. Sasa hapo mtakesha. Halo? Upendo hauna sababu. Halo? Mnanielewa vizuri? Najua wewe mwambie kitu kimoja, wewe unasema unapenda bado hujapenda. Kwa sababu unataka upendo kwenye mazingira magumu. Nilichojifunza kwa wanawake. Mke wangu yuko hapo leo. Unahubiri, ukihubiri mbele ya mke wako ni shida nyingine. Lakini na ujasiri. Kwa sababu mimi niko straight. Yaani anasema hapa ndio hivyo hivyo. Anafahamu kwamba mimi niko hivyo nimenyooka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi na madhaifu yangu. Amen. Na anafahamu. Tuko pamoja. Mnaelewa cha kusema jamani? Kwamba yaani upendo sio kwamba sana nakupenda tu, hata kwenye mazingira magumu unatakiwa umpende na kutii hata kwenye mazingira magumu. Nisema kwa wanawake nimegundua kitu kimoja. Sasa sio hao walioko hapa, wale wa kule nani kwenye Facebook. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia mwanamke anasema anakupenda mwanaume, jua hapo umemletea jana kitenge. Mimi nakueleza sasa, fanya utafiti wako. Jua hapo umempa hela, umefanya kitu ambacho kina manufaa kwake. Definition ya mwanamke ya upendo sio neno. Mimi nakueleza, hii nasema, hii nimeifanyia. Kwa hiyo usione kama nakupenda, kama nakupenda. Sisemi kwa, lakini upendo wa kweli. Sasa wewe kama una hela, mwanaume huko hapa naangalia vizuri, ulikuwa unafanya matumizi, unafanya nini? Umefukuzwa kazi. Mimi nakwambia kiwango chako cha upendo kitapungua. Utaanza kusikia mwanaume mwenyewe umebakiza ndevu tu. Unabakiza na suruali, mwanaume suruali hana chochote. Mwanaume majukumu. Mwanamke anakuvumilia shida kwa dakika chache tu, baada ya hapo hana tena wewe. Ndio maana mwanamke anaweza akatembea na ndio maana wanaume waongo wanaweza wakawa na ndoa yao vizuri kuliko mwanaume ambaye anafanya. Sasa hapo usinielewe vibaya. Mwanamke ukimdanganya anaelewa. Bora umdanganye kwamba nitakununulia kitenge, nitakufanyia hivi, mke wangu, mume wangu, hata nitakujengea wewe, nitakujengea, kumbe kuna mahali pa kwenda. Yaani anaona maono, anaona kuna mahali. Kama una hela huna kitu. Ndio maana nasema mwanamume anaweza akaishi na mwanamke asiye na hela, akaishi na mwanamke ambaye hajasoma, akaishi naye miaka na miaka, lakini sio mwanamke mwenye hela na aliyesoma kuishi na mwanaume ambaye ana hela. Atakupa dakika 3, utaanza kuambia osha vyombo. Na kuosha vyombo sio tatizo kama unaosha kwa upendo, sio kwa sababu una hela. Na utaosha kumwangalia kama una hela, utaosha sana. Utaosha. Utaosha sana vyombo. Tafuta hela. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka definition ya mwanamke kwenye upendo ni aone maokoto, aone pesa, aone unaleta, aone mkate, aone chakula, aone hiki hapo na utaheshimiwa. Huna haja kumwambia mwanaume mwanamke niheshimu, sifanye nini. Heshima inakuja na heshima haitafutwi, heshima haiombwi. Heshima ni kitu ambacho unastahili na kinatokea. Haleluya. Haleluya. Sasa na mwanaume naye, sasa huyu nitampendaje anitii? Sasa kwanza umepoteza usipofanya haya mambo hivi. Lakini na mwanamke utakuwa umpende mume wako sio kwa sababu yoyote, ni agizo la Mungu. Haleluya. Unatii agizo, unapenda ni agizo. Unamuelewa au aeleweki, lazima utii, lazima upende. Haleluya sana. Na mimi nakwambia haya yakifanyika, hautaona magomvi kwenye ndoa hata kidogo. Utatafuta kwa tochi. Wewe kimbia tu nenda, unatafuta mafuta ya upako ya kuomba ndoa yako ikae vizuri, hautayapata. Lazima utii, lazima upende bila sababu na bila hela. Hata kama hela haipo. Haleluya. Hata kama hela haipo, penda tu. Haleluya. Hata hujanunua kitenge bado penda. Hata hakuna chakula nyumbani bado penda. Mwingine analetewa hela na mwanaume anachukua buku tano. Hii hela gani? Unachukua mimi buku tano, nitafanya nini? Sasa unataka kufanyaje? Kama ndio aliokuwa nayo wewe afanyaje? Mwambie mume wangu, Mungu akubariki, umenipa shilingi 5,000 na kuombea Mungu akusaidie.
Hapa hii ilikuwa kwenye somo langu, katafute kazi ya kufanya. Na sana kanisani kwangu hakuna wanaume wa nyumbani na wanawake wa nyumbani, wote hakuna. Yaani wanawake sana, mimi mwanamke wa nyumbani. Sasa kuna mwanaume wa porini hayupo, hata baba naye ni wa nyumbani. Jamani, sisi mnanipata vizuri jamani, wote ni wa nyumbani. Leo tunajificha kwa nyumbani, wewe ufanye kazi yoyote. Na mimi nasemaga ukipewa sadaka na mume wako akakupa sadaka ukatoa hapa, wewe hujatoa sadaka, umemsaidia mume wako kutoa nini? Sadaka. Hujatoa sadaka. Hujatoa sadaka. Ah, hujatoa sadaka. Wanawake mkafanye kazi, kauze mchicha. Wanaume kafanye kazi, kafanye chochote, hawataki tena, hawataki tena, hawataki tena, hawataki tena. Lazima ndio amesema na mimi kwa sababu sasa kauli moja nzito sana mzee Manyara. Nikasema hivi, anayestahili kuosha vyombo ni mwanaume. Anayestahili kudeki nyumba ni mwanaume. Anayestahili kupika ni nani? Mwanaume. Kabisa. Anasema nitakufanyia msaidizi wa kufanya. Maana yake mwanamke ni msaidizi, anayefanya yote ni mwanaume. Hamtaki tena, wameshakataa, wameshakataa, hawataki tena. Ndio hivyo. Nimegeuka. Si jamani, kama nakosea mniambie, nikikosea mniambie, msiniache. Ndio hivyo sasa kwamba sisi, ngoja naomba niweke sawa hapa. Jamani, wanawake ni wasaidizi, msaidizi anasaidia. Haleluya! Haleluya! Sasa leo wanaume wameachia wanawake kila kitu. Na sasa mbaya zaidi wanaume sasa hivi wao mchakato wa .com ndio wamepinda kabisa. Wameachia wanawake mpaka anaenda na matumizi ndani ni mwanamke, ni baba nimekaa pale. Wewe utakuwa mchawi. Hakuna tatizo kubwa kama mwanamume ukae ndani uishi na mume wako, hiyo na mke wako, hiyo ni shida, hiyo ni laana, hiyo ni tatizo. Haijalishi mke wako anafanya kazi kiasi gani, anayetakiwa kutoa matumizi nyumbani ni mwanaume. Hawataki tena. Jamani, mniambie nikikosea. Na nikimaliza siombi msamaha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana. Wale ni wasaidizi. Na ni shida sana ukimwacha msaidizi ndio awe juu. Kauliza wanawake. Wao wanauliza wanawake. Anamleta msichana wa ndani. Hey, Maria, hey. Pika vyo nani hapo, pika kusonga ugali kwa baba. Maria, hey, katandika kitanda cha baba. Maria, hey. Msaidizi anasaidia, msaidizi anasaidia. Wasaidizi wengine wamesaidia kazi zote. Mama bila kushangaa hana kazi ya kufanya. Alafu msaidizi akishachukua nafasi, unakuta mama amekuwa ndio msaidizi sasa na anaondoka. Sasa naongea tu kwa nani tu kwa tahadhari. Unakuta mwingine anaona sasa baada msaidizi amefanya mambo, amefanya mambo, anabaki kufukuza. Unaambia toka. Hey, kosa atalofanya ndio hivyo. Unashangaa kule kumfukuza msaidizi, unakuta yuko kwenye self contained. Nani kamlipia hela? Na akifukuza akaenda Iringa, na yule ambaye alikuwa anasaidiwa anaenda Iringa, unabaki hapo ulipo. Utajua. Ndio utajua. Eti saidia, unataka kufanya kazi. Bwana asifiwe. Kuna wamama, sijui hata somo yangu ya ngapi imehama. Kuna mama amwachia mwanamke. Msaidizi anapika. Siku mama akipika, mpaka anauliza nani kapika? Chumvi imezidi, maji yamezidi, mchuzi kama ni dagaa. Unakuta wako kule unatafuta ndoano, watafute kule dagaa wako wapi wale dagaa. Sasa ugali na mboga havishirikiani. Yaani vyote vimekaa huku, vimekaa kule, vimekaa huku. Unakuta kitunguu.
Una macho. Haleluya. Haya, tumeagizwa. Na jambo lingine tumeagizwa kuhubiri Injili. Mathayo 20:28-20. Sasa tunafanya dhambi kwa njia ya matendo. Tunafanya dhambi kwa mawazo yetu, kwa mawazo. Dhambi unafanya kwa matendo ndio hivyo, unakataa kufanya. Lakini watu wengi wanafikiri wao sio wenye dhambi kwa sababu hawatendi maovu yanaonekana kwa macho. Ukichunguza watu wengi wana chuki, wana uchungu, wana tamaa katika mioyo yao, vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Mathayo 5:28 andika, Naumu 1:9 na Warumi 1:12 2:8. Hebu soma Mathayo. Mathayo 5:28. Nakaribia kumaliza. Leo sitafanya maombezi. Mathayo.
5:28.
Nasemaje?
Anasema, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Amen. Naomba niangalie hapa. Wana saikolojia wanasema kwamba wanaume wanatumia muda wao mwingi kuangalia wanawake kuliko kufanya kitu kingine chochote. Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa mahali nakula na mke wangu, tulikuwa na mke wangu mahali tunakula. Akapita mama mmoja, ramani Afrika imekaa vizuri. Halo. Sasa alipopita mke wangu akauliza, "Umemuona?"
Hao ambaye nawafahamu.
Nikasema wewe, mimi siwezi kuingia kwenye nani. Mimi nikasema sijamuona. Nani unazungumzia? Hujamuona huyo amepita hapo ramani Afrika wapi? Mbona sijamuona huyo? Yuko wapi? Namtafuta. Baba, sio kajibu maswali ambayo huyajui. Unajibu tu hivi. Umemuona wapi? Kumbe ulikuwa unamwangalia yeye. Ulikuwa sasa unaangalia. Sasa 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 waliookoka, hamna hata waliookoka. Usidanganye eti kwani ukienda akipita mwanamke amevaa kimini utamuona? Halo, utamuona? Ndio maana nasemaga, mimi nasema hivi kitu kimoja, naomba msikie vizuri. Nakaribia kumaliza. Naomba msikie vizuri. Jamani, wakina dada mlioko hapa na wamama mlioko hapa, mtusaidie wanaume. Sikia mchungaji Manase huko hapa unahubiri. Yuko mama pale mbele mnene, Mungu kamjalia. Alafu amevaa kinguo mpaka hapa, alafu amekaa, unahubiri hapa. Hapa inakuwaje? Hawezi kumwekea mtu kamba, huo ni unyanyasaji, unyanyapaa. Huo ni unyanyapaa. Huo ni unyanyapaa. Kwanza umewekea wote, utawekea wote. Hawezi kuwekea. Sasa hapo inabidi utumie akili ya saikolojia. Haleluya. Unabidi unaangalia juu. Haleluya. Unaona mchungaji anaangalia pembeni. Mbona ukiona kuna samia unaangalia huko, haleluya, haleluya. Wakati mchungaji unajua kwamba imeharibika, kwamba anajaribu kujisaidia. Haleluya. Sababu sasa macho hayana pazia. Sio ndio tumesema, unajua mama ndio njoo kanisani vizuri. Sasa nasema oh, Mungu anaangalia jamani roho. Mzee, tuko pamoja? Mungu anaangalia sisi, lakini sisi tunaangalia mwili. Mimi nasema kwa wale wanataka kuvaa vimini, acheni kuvaa vimini. Hiyo sio nzuri. Njoni na mataulo. Ikiwezekana njoo kabisa uchi, kwa sababu Mungu ana shida. Tukuone sasa. Mbona unakuja na taulo? Halo, nadhani sio vizuri. Hiyo ndio shida ambayo tuko.
Dress code. Mimi nilikuwa ninaangalia kwenye mtandao, nikaangalia utakuwa uingie. Nikamwambia utakuwa wewe. Yeye akaenda amevaa inaitwa nini? American suit. Haina, yaani unavaa American suit, unavaa suruali tofauti, koti tofauti, hakuna nini inaitwa tie. Akaenda pale, alizuiliwa njia na geti. Kama wewe unaenda wapi? Simama. Nikamwambia no, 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 huwezi kumzuia, niko naye. Akaingia, lakini hakupewa beji ya VIP, akapewa beji ya kawaida. Ni sasa haiwezekani. Kwa sababu yangu ni kwa title ya askofu, ilibidi apewe beji ya VIP na ikabidi. Lakini sasa kama tu bungeni watu wana dress code nzuri, wanataka kuletea vimini hapa nani kanisani. Wakadala angalia avae suruali imechora ramani. Unajua ramani ya Afrika tuliochoraga sisi zamani. Ramani ya Afrika, mabonde ya nani yale yanaitwa Ngorongoro, inaonekana Ngorongoro Crater, unapita Manyara, unaona hapa Manyara, Eyasi hapa. Haleluya, nampenda Bwana. Sasa watu bora muangalie Bwana, wanaangalia mbona vitu gani? Watu tuache, tuliookoka, tunyooke sawa sawa, vaa vizuri, vaa vizuri kwa utukufu wa Bwana. Haina shida. Kuvaa kimini is not a problem. Mimi nimekaa Marekani. Watu kuvaa vimini sio tatizo. Mimi nilipotoka Marekani mzee, nilikuja Marekani, tunavaa kaptula. Nikaja na mimi nikaamua nakaribia kumaliza. Nilipokuja nikaona sasa ukishamaliza kuna nini unavaa kaptula? Shida iko wapi? Nikaanza kuhubiri kama hivi hapa. Alafu mchungaji tukakutana naye mjini, nimevaa kaptula. Yeye akasema ndio mhubiri. Kama mimi sioni shida yoyote kuvaa kaptula. Kule hata kuvaa kaptula kuja kanisani, watu wanakuja kaptula kama kawaida. Haipunguzi chochote, lakini inaondoa utukufu. Hivi leo Manase tukaamua bwana, tukaamua Manase, tukaamua tuwe na bukta. Ndio mnakuja hapa kuhubiri hapa na bukta. Vipi? Mtapokea kweli? Shida nyingine sio bukta. Shida nyingine ni miguu ya watu wengine iko kama miwa. Sasa watu wanaangalia, huo mguu mbona mguu mrefu kama nini? Kama fito, mbona umesimama hapa kama mlingoti? Watu wanaangalia jamani, mhubiri watu wanashindwa. Simepata tu jamani, wanashindwa. Ndio maana tunasemaga wahubiri, tunasemaga mkiomba, mkiabudu fungeni macho. Ukifunga macho, wala ukifunga macho haihusi chochote kwa Mungu. Eti ukifunga macho unakuwa kiroho, hamna chochote. Hata ukifungua macho weka na super glue namna hii, haisumbui chochote. Tunakwambia funga macho ili usipate nini shida. Ukiona mtu ndo mimi kanisani kwangu, kama kanisani kwenu sawa. Mimi kwangu na suruali pale na kimini na kutimua. Yaani na kutimua. Mimi ndo mchungaji. Bwana asifiwe sana. Ninawatengeneza praise team wawe kama ninavyotaka mimi, sio Mungu, mimi. Hawataki tena. Mimi nimewekwa na Mungu kwa niaba ya Mungu, niko hapa. Maana yake kuna maagizo Mungu ananipa, hutaki kuyahoji. Eti nimesikia. Umesikia wapi? Wapi? Ndio wako eti naye amesikia huko. Mungu anaongea na mchungaji wake, sio wewe huko. Unasikia Mungu huku anatoa maagizo huko. Kama ni mtumishi wa Mungu atamueleza, sio wewe unamueleza wapi? Kamueleze Miriam. Oh, wewe imekuwaje Mungu aongee na wewe? Sisi ni anaambia wewe ule mtumishi wangu naongea naye ana kwa ana. Piga na ukoma. Na wengine una ukoma hauonekani, lakini una ukoma wa pesa, una ukoma ndio maana umepauka kwa sababu unamsema mtumishi wa Mungu na maneno, maneno, maneno. Sasa wengine wanasema kwamba kwa njia ya mawazo, kwa njia ya masengenyo, namalizia, wanakusengenya mchungaji, wanasengenya tai yako, wanamsengenya mama mchungaji, wanasengenya nywele zako, wanasengenya, wanakaa vikao. Hey, hivi leo mmemwona mchungaji? Mmemwona kweli huo vipi anahubiri kweli? Jamani, jamani, mchungaji wetu siku hizi hata hana upako. Upako una wewe. Wewe upako wa mchungaji, wewe una upako. Una upako. Unataka kusema sema. Hiyo ni dhambi, masengenyo. Wengine ni wambea. Umbea ni kusema kitu cha kweli ambacho hujatumwa kusema. Umeenda kusema. Mungu atusaidie sana. Halo. Halo. Halo.
Alikuwa ameshona usiku au mchana. Nguo gani hiyo jamani? Hala hajapendeza. Sasa apendeze ni kazi yako kupendeza. Mungu atusaidie sana. Namalizia, nataka kumalizia. Sisi ndio wanatusema, hey, mchungaji sio na kitabu jamani. Sadaka zetu hizo. Sadaka. Basi kula sadaka. Kula sadaka. Biblia imesema kula nini? Tunakula sadaka. Wewe unakula mshahara uongo. Au namalizia, niangalie vizuri mzee, tunakula mshahara. Sisi tunalipwa madhabahuni. Sasa watu wanataka kuelezea watu kwamba kula sadaka ni kitu ambacho ni kibaya sana. Mchungaji, Mungu apokeaje sadaka? Sadaka itakuwa hapa wachungaji wale na ifanye kazi ya Mungu. Wamekataa. Wamekataa. Sadaka, Mungu apokeaje sadaka? Uongo. Sadaka ni kweli tunatoa kwa Mungu. Unapotoa unatoa kwa mchungaji, unapotoa unatoa kwa Mungu, lakini Mungu hali sadaka. Wanaokula sadaka ni wachungaji, na ni haki ya wachungaji kula sadaka. Wewe ukiwa na kitambi huoni tatizo. Mimi cha kwangu nakuwa unapata shida. Halo? Wewe ukiwa na gari hauna shida. Mimi nikiwa na gari napata shida. Na mimi nimesema, mimi pastor nimeshaamua. Mimi tangu zamani nimeshaamua. Wewe unafahamu? Tangu tumeanza sio tatizo. Tangu tumeanza kanisa mpaka leo, mimi sijawahi kuishi kutegemea sadaka. Tangu nimeanza kanisa mpaka leo na sitategemea sadaka. Na gari naendesha mimi sio la sadaka. Najenga mimi sio ya sadaka. Ni baraka zingine za Mungu ambazo anajua kanibariki. Kwa hiyo nikitaka kuendesha gari kama ni vyete nitanunua, sio mchango wa sadaka. Nitanunua. Hawataki tena. Hawataki tena. Hawataki tena. Hawataki tena. Na sadaka zikija nakula. Halo, yaani sio kama nimeacha sadaka mnafurahi kwamba sadaka ni ziada. Lakini kwamba mimi sitegemei sadaka. Na ninahubiri ninavyotaka kwa sababu hakuna mtu yeyote atakayeniambia hubiri hii. Akiniambia naondoka kanisa, namwambia kama huna nauli, kuna mtu mpaka nauli, ahame kanisa, aondoke. Mungu ana watu wengi. Hatuko hapa kukupendeza wewe. Tuko hapa wale waongo waokoke, wale waende motoni. Sijali wewe, nakuheshimu kwa sababu umesoma, nakuheshimu kwa cheo chako, lakini sijali cheo chako. Siwezi nikahubiri na kuomba msamaha na kuhubiria vizuri. Mimi mchungaji kwa tumeanza kumalizia. Hayo vipi? Utaanza na wao wachache. Mimi naambia sio wachache tu. Hata ungekuwa wewe peke yako. Maana upo, mimi nahubiri tu. Namalizia. Haleluya. Najua watu wengi wanaangalia watu sio kanisa wale waliopo. Biblia inasema walipo wawili watatu, Mungu yuko katikati yao. Maana wako wawili watatu, kanisa iko hapo, kanisa inachapwa, kanisa inaenda. Na nimalizie, bila wewe kanisa inaenda. Bila wewe kanisa inaenda. Bila wewe kanisa inaenda. Kwa hiyo mchungaji na kila pia wewe pastor mchungaji. Mungu ni mkubwa sana. Hajawahi kunipungukia. Wala hata kupungukia. Wala hata kupungukia kanisa hili. Mheshimu mchungaji wenu na mama mchungaji. Namalizia sasa kwa hili moja kwa moja. Siku moja namalizia sasa kabisa. Namalizia kabisa sasa. Siku moja mama mchungaji walikuwa na wana yaani mchungaji akaagiza soda. Hizi ni soda una nini? Maji. Tuone kama ni soda. Hata mwanangu niletee soda. Soda gani? Akamletea Mirinda. Hata mwanangu mimi si Mirinda, mpe mke wangu. Njoo mke wangu. Akampa mke wake Mirinda. Chukua mimi napewa hii, kunywa na wewe. Nenda nayo. Haleluya. Sasa mshirika akaja akasema, mama mchungaji, unakunywa soda mchungaji wetu? Yaani yeye anaona kwamba mama mchungaji anakunywa soda ya mchungaji. Wewe acha mambo yako. Mimi leo nikwambie nyinyi washirika, mkitaka muone maruerue dabo dabo picha picha, karibuni hapa mtaona. Huyu hapa ni mchungaji wenu, huyu hapa ni mchungaji wa huyu. Hawataki tena, wamekataa. Sawa, ndio hivyo sasa. Mimi Na nikasema ukitaka kugombana nenda pale kwa msumbue mke wangu. Mtu anakuja anamsema mke wako unakubali. Anamdharau mke wako unakubali. Haiwezekani. Sio mama yangu mzazi, sio mtu mwingine yoyote. Maana tunasema ni lazima umlinde mke wako. Baba mpo? Mpo? Kuna watu wamewaambia sana, mawifi nani nani, oh, washirika nani nani. Kuna kanisa moja wakasema hivi hawamtaki mama mchungaji. Wakamwambia mchungaji, chagua mambo haya mawili. Chagua sisi wazee wa kanisa na kanisa, au chagua kuwa na mama mchungaji. Ukimchagua mama mchungaji tunaondoka wote. Wewe ungechagua nini? Kanisa watu wa 100. Wewe ungechagua nini? Inategemea mama mchungaji na yeye yukoje. Kuna wachungaji wengine na nini vimeo. Unaelewa jamani? Vimeo, yaani wanaleta shida. Lakini yule pale akaamua kwamba na kweli washirika wakaondoka. Akabaki mama mchungaji na mchungaji, wakaanza upya tena. Wacha waondoke, walikuwa ni mashetani walio kanisani. Jamani, mliniita? Hamjaniita. Kwa hiyo naongea na ndio nimemaliza sasa kwamba dhambi kwa njia ya mawazo, na dakika mbili kumbe niko vizuri. Mawazo, unafanya dhambi, unasengenya. Wale wasengenyaji wako hapa leo, acheni usengenyaji. Nyewe wambea, baada ya kufanya umbea, nendeni mkahubiri injili huko mtaani, waambie watu umbea wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha umbea. Haleluya. Kama ulikuwa unazini, acha uzinzi. Tuko pamoja? Ulikuwa unazini. Ni kweli hatukuoni, mchungaji hakuoni, lakini haujaokoka kwa sababu ya mchungaji. Umeokoka kwa sababu yako, alafu uende mbinguni. Na bahati mbaya, wale waliosikia ujumbe hapa, ukienda tu leo ukatoka hapo ukaenda ukazini, unapata vifurushi vya aina tatu. Unapata mimba mapacha, unapata HIV na kaswende, kwa sababu wewe umefanya, umetii, umekataa kutii, umefanya nini? Amua kuokoka. Kwa hiyo wewe wako shughuli yako ukafanya hivyo, unajifanya kama umeokoka, yaani hapo unalia sasa mtakatifu mwenyewe ndio huyo. Wewe hakuna cha mtakatifu wako, ni uigizaji tu. Simama kwa miguu yako. Simama. Somo langu hata sijalianza. Ni kamefika kadogo, lakini umepata pake. Pia Baba bariki sana. Hebu weka mkono wako juu na kuomba. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako, tunakutukuza, tunakuinua. Asante kwa waliosikia maneno haya, yakalete mabadiliko ndani yao, yakawasaidie. Kama ni wenye dhambi katikati yetu, umetuambia tutubu na kuweza kurejea kwako. Naomba rehema kwa ajili yao wanapoomba toba na kutubu, Mungu wasaidie katika jina la Yesu, amen. Mungu atubariki. Mchungaji, karibu. Asante kwa mtandao. Mungu abariki sana.
Jamani, makofi na vigelegele kwa Bwana kwa mtumishi wake.